Mshahara ikiisha, anakuambia hata wewe unajua mahali maji iko. Angalia jirani yako, mwambie njaa. Nimekwambia njaa haina sura, lakini jeshi ina sura. Afadhali nipigane na mtu ambaye ana sura kuliko kupigana na mtu ambaye hana sura. Abraham akaambia mke wake, hapa tumefika, wewe sio mke, wewe ni dada yangu. Maana lazima tutafute mbinu ya kusurvive kwa njaa. Na ukiwa mke wangu wataniua wakuchukue. Sasa tukiingia hapa, wewe ni dada yangu. Na wakaingia. Na nikawaambia kile ambacho jeshi litoroka kwa wakoma waliokuwa na ukoma, jeshi la Misri haikutoroka Abraham akikuja. Maana Abraham hakuwa anatoka mahala anaenda mahala. Abraham alikuwa anatoka kwa njaa anaenda kutafuta kusurvive. Ni nini kinakutoa mahala na ni nini kinakupeleka mahala? Unajua askofu alikuwa akiongea hapa, nashukuru Mungu hata mimi nilikuwa nafuata hiyo program. I think it's for Ghana, Edwards. Yes, Gamils. I was following it. Nilikuwa naifuata. Maana unasikia wanaita watu kutoka Canada, wanakuja watu kama 200. Wanaita watu kutoka Australia, wanakuja kama 200. Yaani bendera zinashikwa. Kongamano ingine inaweza kosa kukuja. Lakini kama nitakuja, nitakuja na bendera ya Kenya. Nitakuja na nini? Na kama Mbogo atakuja, akuje na bendera. Na kama Wisdom atakuja, akuje na bendera. Na kama wewe utakuja, ukuje na bendera. Kama unanisikia sema yes. Sasa hatutaona tu taifa, tutaona pia bendera. Maana kama bendera iko, taifa liko. Kama unanisikia sema yes. Hiyo ndio picha ya vitu tunataka kuona. Si kuongea ati wewe uko na gari gani? Si kuongea ati unajua, wacha nikwambie, ukiwa na ndio nimeambia tu hawa Bishop, mimi nimelala na wewe ukiwa hata hakuna nyumba. Mama Cecilia, si nimelala kwako? Nilikuja wakati hata mwezi kunikombolea hoteli. Ni kweli, na nikalala kwa amani. Na sasa Bishop, si hatuwezi jenga hema. Ukiamua kujenga hema si utajenga. Lakini Bishop anasema mjua Bwana kwanza. Kuna mahali haijafika. Lakini wewe unataka kuendesha gari na tumbo na hata hauna madhabahu. Angalia jirani yako, sema shindwe. Mimi nimepanda gari mbili na ninasema hii ikiniangalia 2 cars. Bishop anajua 2 cars. Na ninapanda hata bila ruhusa ya bibi, bila ruhusa ya mke. Tuko kwa madhabahu, namwambia nasikia hii gari nipe huyu. Sawa, yeye naye amejifunza ikiwa ni kutoa ni kutoa, hakuna kuongea. Na ninamwambia ukiongea umeua mbegu. Umeua nini? Umeua mbegu. Uliza Pastor Mbugua, juzi tumehost wa South Africa na mmoja akaniambia I am bringing you V8. Hata kama sijaiona, nataka tu nikuulize, hiyo mavuno ikikuja, si itakuja juu nimepanda? Niko na haki ya kuendesha V8 kwa sababu tayari nimepanda. Lakini wewe ulitoka from nowhere na ukafika somewhere, unatukuza vitu zaidi ya madhabahu.
Ukisikia mhubiri powerful, huyo ndio unaangalia. Na ndio nimekuambia, na unisikize, nashukuru Mungu askofu ametuambia mkono wa Mungu, sio mkono wa mwanadamu. Mkono ukue mzito. Mkono ukue mzito. Askofu, mimi nimewaambia wale walikuwa na ukoma walisema afadhali tukutane na jeshi kuliko kukutana na njaa. Maana njaa haina sura na njaa haina silaha. Lakini jeshi ina sura na jeshi ina silaha. Na unajua ukipigana na mtu ana silaha, unajua silaha, hebu angalia jirani yako mwambie silaha. Unajua kwa nini Sauli mfalme hangeweza kuua Goliath? Sio kwa sababu Sauli hakuwa anajua Mungu, sio kwa sababu Sauli hakuwa jemedari, sio kwa sababu Sauli hakuwa na uwezo, lakini kile ambacho Sauli alikuwa amevaa ni kile ambacho Goliath alikuwa amevaa. Huwezi uwa adui kuvaa kile adui amevaa. Haya, haya, Daudi adui amebeba panga, wewe unataka kubeba panga. Panga huwa ikati panga. Adui amebeba helmet. Helmet, helmet, helmet. Inaitwa helmet ama mnahitaji? Mnaita hivyo? Helmet, kuna tofauti. Kuna tofauti ya kuvaa helmet na kuvaa taji. Kuna tofauti. Kuna mtu bado hajanipata. Hii kichwa si ya kuvaa helmet kila saa. Hii kichwa pia ina ruhusa ya kuvaa taji. Na ndio nimesema taji hauipeleki kwa uwanja wa vita. Nakabadasata yata lembra vadoko shata. Sijui kama mtu ananielewa. Shika kichwa lako, sema leo ninatoa helmet, ninavaa taji. Hii kichwa, wenye wanaendesha baiskeli ama sijui pikipiki ndio wanavaa helmet. Wenye wanaingia kwa uwanja ya vita ndio wanavaanga helmet. Wewe unavaa helmet na Goliath ana helmet. Wewe unabeba panga, Goliath ana panga. Umevaa ile sijui mnahitaji kwa Kiswahili. Mnaita nini? Mimi naijua kwa Kizungu. Inaitwa nini? Mnaita irizi ama iri? Mnasema nini? Eh? Hiyo ni kabila ama ni Kiswahili? Hiyo basi, unavaa hiyo. Na bado pia Goliath amevaa hiyo. Unavaa mshipi ya ukweli, Goliath amevaa mshipi. Unavaa sijui hii nyingine inaitwa nini kwa Kiswahili, Goliath amevaa. Huwezi uwa adui ukiwa umevaa kile adui amevaa. Na ndio unaona Daudi alipovaa kile Goliath amevaa, alisema sitamshambulia na hizi, nitaenda na zile ambazo ninazijua. Goliath hana mawe, kuja na mawe. Nimesema Goliath hana mawe. Ati waliniongea. Sasa hata pia mimi wacha niongee. Adamu wa kwanza alianguka kwa kukula. Adamu wa pili alishinda kwa kukosa kukula. Chakula ilikuwa. Alikosa, alishinda. Wewe January to December unakula, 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 unakula. Eh? Adamu. Wacha hata hivyo. Unajua tofauti, kuna tofauti ya kupewa chakula na kuna tofauti ya kujipea chakula. Unajua kwa shamba la Edeni niliambia mtu kwa shamba la Edeni Adam hakujichunia, alichuniwa na akapewa. Njaa inafanya baba wetu anapeana mke wake kwa wafalme wa ulimwengu. Njaa. Juzi Sitataja, maana nikitaja mtastuka. Kuna kesi tuko tuna handle na mke wangu, maana tunakuanga na ibada ambayo Mungu ametupatia tunaifanya ya mentorship, alafu kuna ingine tunaita concentric bonding. Yaani huwezi shikanisha watu wawili ambao hawana kusudi, huwezi. So kitu ya kwanza ni kukue na kusudi. Mwanamke akioa mwanaume hana maono, atakuwa anaangalia wenye maono kwa TV, lakini mume wake anamuona kwa kiketi. Ukioa mwanaume hana maono, utakuwa unaona wanaume wengine kwa TV, lakini wako unamuona hapo kwa kiti ameketi. Njaa haina sura, njaa haina silaha. Na ndio unaona wakati walitoka Bethlehemu, Naomi alikuwa na mke wake na alikuwa na vijana wake wawili, wakatoka Bethlehemu, na hawakutoka kwa sababu ya kitu chochote, walitoka kwa sababu ya njaa. Kuna njaa inakutoa mahali, sio kwa sababu ilikuja kukuua. Na ndio nimesema afadhali njaa ikutoe kwa hema kuliko njaa ikutoe kwa madhabahu. Ni kitu na ni jambo la aibu sana. Wewe uko kwa bedroom ya, uko kwa nyumba ya bedroom 8. 8 na uko na watoto wawili. Yaani inamaanisha kuna bedroom zingine 5 hazina kazi. Lakini Mungu wako umemweka kwa hema. Ni jambo la aibu sana. Hema inapendeza, lakini madhabahu. Na ndio nimekuambia uko na shida kama hema lako ndio linatambua madhabahu kuliko madhabahu itambue hema. Mimi nimekasirika juzi, hata hiyo story sijakumalizia. Wakati tumekaa hivi, tumekaa hatuna chakula, tuko na njaa na tukajijaza, tutapigia mtu simu tukauke. Yaani nini? Wacha tukufe kama ni kukufa. Tukakaa, tukakaa, tukakaa. Kuna bishop alinipigia simu. Bishop Manase anamjua, sitamtaja. Bishop Manase anamjua. Huyu mtu ameanza kanisa 1982. 1982. Ako na eka 40 Ruai. Lakini kanisa ya 1982 bado ni mabati. Lakini kwake ingia kuna geti 4. Geti ngapi? Mimi kitu napendea wa Nigeria. Hata mkisema, unajua huko Kenya wanasemanga mimi sio Mkenya. Huko penye mimi nahubiri wanasemanga mimi si Mkenya, mimi ni Mnigeria. Hata Pastor Mbogo amejaribu sana kwa sababu ni rafiki yangu. Si wengi wanakuwaga marafiki yangu. Sio wengi. Sasa hata nikiona unisalamii, sikukasiriki kwa sababu mimba yako sio yangu. Angalia jirani yako mwambie wacha Bwana. Mimba yako sio yangu. Mimba yako sio yangu na yangu sio yako. Yangu ikisema nisikusalamie, usinilaumu. Usinilaumu. Yako ikisema isinisalamie, sitakulaumu. Unajua wakati sikuwa na mimba nilikuwa nakaa na watu ambao hawana mimba.
Huyo ni Mary. Akiwa bikira alikuwa na mabikira, lakini wakati alipatiwa salute from above, wakati alipewa salamu za juu, alitoka kwa kiwango ya mabikira akaingia kwa wale ambao wamebeba kitu. Usibebe kitu na unakaa katikati ya watu ambao hawana. Na ndio niliambia Bishop, maombi ambayo ninakuombea, usikuwe na hii kipawa na umezungukwa na manguruwe. Mimi nimefurahi Bishop, ati mchungaji anapotea barabara alafu ng'ombe inamuonesha nyumbani. Mimi sitawahi sahau hiyo. Anapiga ng'ombe iende huku, ng'ombe inamwambia sio huku, ni huku. Lakini sasa hata unipige usinipige, sitageuka, nitaenda huku pahali nimeamua. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Wewe ukibaki kule pahali tumetoka, kuna kiangazi huko. Huko kuna watu, Bishop, kuna watu. Tito, huko kuna watu, lakini kuna njaa na mlango imefungwa, na unabii imesemekana walio kwa mji wataiona lakini hawataikula. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Kiangazi. Naomi akaenda na mume wake na vijana wake wawili, wakaingia kule, wakaoa wanawake wa huko. Kiangazi ambao waliitoroka haikuwaua, lakini huko pahali walienda, kiangazi huwa haimezi mtu ambaye ni wa hasara. Kiangazi inatafutanga mtu wa faida. Hey, tumeng'ang'ana, tumepeleka watoto ng'ambo. Acha nikupe story. Ndio mimi napenda story. Kuna kijana mmoja kanisa yetu alikuja akiwa hatembei, na alikuwa anafanya Grand Regents. Si kazi ya maana, kuserve tu watu ambao wanakuja. Lakini sasa kulikuwa na mzungu anakuja, na huyu kijana alikuwa anapenda kuserve huyu mzungu Grand Regents. Hata ile kitu ilifanya akuje kanisa yetu ni mtu alimpea ushuhuda tu. Na ndio mimi napenda, niko na mshirika anapanda gari 4, Bishop, ndiye afike kanisani. Hiyo ni kumaanisha hema yake haichagui madhabahu. Madhabahu yake ndio inachagua hema lake. Umenielewa? Kuna watu wanashiriki kwa Reverend Teresia Wairimu na wanatoka Murang'a. Hii hata muelewi. Yaani namaanisha Bishop anajua kanisa yetu penye tumeiweka sio mahali unapenda, ni kijiji. Kijijini. Na si ati kwa sababu hatuwezi town. Hiyo kwetu ni pango. Ngoja uone kenye tunafanya baada ya 2 years. Tutaingia Kiambu, tuingie Nairobi. Tunakubaliana? Ndio nataka nikuambie, huko unaona kuna kijiji watu wana drive magari yao na wanaingia. Mimi napenda, na unajua bwana Bishop anajua, unajua ninaona kama Bishop Kenya anakula ndio nakula. Napenda hizo. Hizo ndio vitu naangalia. Kwa sababu mpendwa, mpendwa kwa kweli. Kijana anasafu mzungu, mzungu anampea 2,000, anafurahi kila siku. Kijana akipokea 2,000 anaona njaa imetulizwa. Nafurahi sana. Mzungu akiingia, hata wale wafanyakazi wengine wanaambia usisongee hapo, hiyo ni wangu. Anaenda, utakula nini? What will you eat, sir? Anasema give me so, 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 so. Ameenda kwa menu, leta hiyo, leta hiyo. Anapea mzungu. Akishamaliza mzungu anampatia elfu ngapi? 2. Kijana anafurahi. Na kumbe mzungu haangalii kile anakupa. Wapendwa, unajua Esau hakuuza tu sehemu.
Aliuza mpaka baraka. Yaani kuna watu wamekaa na wamekula urithi, tayari iko kwa tumbo. Kuna watu wamekaa, alikimbia. Unajua ukikimbia msituni, msituni nilikuambia unakimbia zaidi ya kile unaua. Msituni nilikuambia unawinda na unawindwa. Unawinda na unafanya nini? Unawinda. Na unajua msituni hautarudi nayo ikiwa hai. Maana ikiwa hai inaweza kukugeuka. So lazima uue, uilete ikiwa. Na kila saa ukiingia msituni kuua, kila saa unaingia msituni unaua. Kuna siku utaingia msituni na hakutakuwa na chochote ya kuua, maana umeua yote. Na hiyo siku umekimbia na hakuna kitu ya kuua, umetega, hakuna kitu umetega, unarudi nyumbani ukiwa na njaa. Lakini yule ambaye hajawahi enda kwa msituni ako na kitu ya kukula. Unamwambia nipatie hii nikule, naye anakuambia kitu ya kukula nitakupa, lakini mimi kuna kitu nataka. Kuna watu wamekula kitu na wakauza urithi. Angalia Mike Tyson, 23 years he was a billionaire. Miaka 23 alikuwa tajiri, alikuwa billionaire. Na nani alikuwa financial manager? Trump. Trump ndiye alikuwa manager wa Tyson, financial advisor. Na leo Tyson ni maskini, omba omba leo. Na ule mwenye alikuwa na muadvise mambo ya pesa sasa ni president. Sijui kama tunaelewana hapa. Mahali kiangazi inakutoa, inakushukisha to nothing. Naomi alipoteza mzee, akapoteza vijana, alienda akiwa full, alirudi akiwa empty. Huku sisi tunatoka kuko empty, lakini huku mahali tunaenda kuna jeshi, lakini kuna tele. Kama unanisikia sema amen. Huku kuna tele. Na sijakuja vita, nimesema tu wakiniua nitakufa, wakinihifadhi nitaishi. Mimi sikukuja na vita, lakini kwa sababu nimeona kuna sura ya wanajeshi, lakini nashukuru kwa nyuma ya jeshi kuna dhahabu, kwa nyuma ya jeshi kuna chakula. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kiangazi haina sura. Na ndio nikakwambia shamba la Edeni Mungu aliweka kiangazi mbali, maana alijua mwanadamu ana uwezo wowote, lakini hana uwezo wa kupigana na kiangazi. Nakwambia Adam akapeana mke wake. Baba yetu wa imani, enda usome maandiko. Kiangazi ambao Adam alikutana nayo, kijana yake Isaac alikutana na kiangazi hiyo maradufu. Yaani ya Isaac ilikuwa moto kushinda ya baba yake. Lakini Isaac alifanya makosa ya baba. Ukitoka madhabahuni ati kwa sababu kuna njaa, itakuletea mtiririko wa jamii ambao wewe mwenyewe utashangaa. Kiangazi, nilijaribu kukuambia jana, ukiwa mtu wa njaa hata utambuliki. Utambuliki. Ikiwa sijui Bishop kama utaniruhusu niseme hii. Sasa nikiwa tumekaa hivi tukapigiwa simu na huyo bishop akasema kuja, kuja uhubiri leo, nasikia uhubiri. Nikakuja Nikamwambia mke wangu, si tuko na njaa, wacha tuende. Tukaenda tukiwa na mke wangu, tukahubiri. Aka katoto ketu kalikuwa kadogo, tukahubiri. Mama moja hapo tu ndani ya kanisa akatulipia rent miaka 3. 3 years akalipa rent. 3 years akalipa rent. Ngoja uone, bado sijamaliza. Bishop akaniita kwa conference tena. Hii wakati sasa akaniita kwa conference na mzungu. Sasa kwa picha ya TV wanatangaza Apostle Mark Mutugi, na huku wanatangaza mzungu. Mzungu amewekwa pale. Tukaingia. Bishop anaita mke wangu kwa ofisi, anamwambia, ninapenda mume wako, na kama mume wako angekubali tufanye kazi, nampenda, lakini huyu nikimuingiza kwa hii kanisa atanipiga nyundo. Ai, huyu vile anaongea, ninapenda hii ndio kizazi nataka. Haya, tukaingia kwa conference. Mimi nikaingia nikapata, nimekaa nikatulia. Wakati mhubiri wa kwanza alimaliza, vile tunafanya tu hapa, nikapatiwa ya pili. Mzungu akaingia nikihubiri. Wakati sasa niliona mzungu, na unajua niko na njaa wapendwa, ilibidi jasho igeuke ikue damu. Ilibidi jasho igeuke ikue nini? Lakini akili haiko kwa mzungu. Sasa ni kukasirika na kuraruka. Wakati nilimaliza nikasikia mzungu amesimama akasema, now I am not going to preach. I want to go back to the guest house. Alikuwa analala Safari Park. What Apostle Mark have said, I want just to write books. Nataka nirudi huko niandike vitabu. So I will not preach. Mzungu ile kitu alikosea, akatoa miwani. Tukiwa tumekaa na mke wangu hapa akasema, this year you will step in America. Ai. Wakati alisema hivyo, Bishop pia akatoa miwani. Nikaona Bishop kumbe hana macho moja. Sasa ndo nikajua, nilikuwa nafikiria macho yake ni mzuri, ana moja, moja imekaa hivi. Sasa wote wakatoa nini? Miwani. Haya, mimi unajua nani nimemaliza sasa, nimeinua standard, hata sitaki kukaa, nataka kwenda. Nikamwambia mke wangu, nikishukisha hii microphone ni kwenda. Juu, nikatoka vu, nikaingia kwa gari. Kufika pale mzungu amenifuata. Where are you going, sir? Kufika sasa tukaenda tukapelekwa Safari Park tukule. Mzungu akasema kwa meza, I want to give this man dollars. Bishop akasema, don't give him. Bishop akashukisha miwani, don't give him. I will take care of him. Nitamshughulikia, don't worry. Sasa Bishop akajua mzungu amenipenda. Bishop ajui mimi ni Mkenya, ananisengenya kwa Kikuyu. Na nimekaa hapo, anaambia mke wake, mimi nimekaa hapo na mke wangu ni Mkikuyu. Wacha nikwambie, kuna watu wameshiba lakini bado wana njaa. Kuna watu wameshiba lakini bado, hebu rudia vile nasema, kuna watu wamefanya nini? Wameshiba lakini bado bas. Kweli mlafi ana njaa ambayo huwa haitoshelezi. Hiyo ni kweli. Sasa ya pili nikasikia Bishop sasa ameamua kuongea Kiswahili akitetemeka. Akaniambia, mimi ndio nilituma Mungiki Nakuru State House wakifanya mikutano za siri, naitwa Apostle. Kwanza hata kuniita Apostle, akaniita Mark. Apostle ikatolewa. Akaniambia, Mark, ukiguza huyu nitakuambia kwa nini nilipoteza macho moja. Nikaambia mke wangu, tuliletwa hapa lakini tutajitoa hapa. Hapa tuliletwa lakini tutajitoa. Nikapigia mke wangu kasigno, kuna lugha tunaongea, tukatoka tukaingia kwa matatu, sisi tukajiendea. Na hiyo ndio ilikuwa mwisho.
Mzungu amenitafuta, amenitafuta na njia zake, amenipata. Juzi amekuja Kiambu kwa kanisa yetu, akasema huyu ndiye atanichukua kwa airport. Bishop, wewe tumehubiri na wewe miaka 37. Kuna watu wanakupea lakini hawaoni matokeo. Wanakupa lakini tumbo inakula zaidi ya maono. Pigia Yesu makofi. Angalia mwenzako mwambie njaa. Njaa nimekuambia haina sura. Mahali popote njaa inaingia inameza sura. Uliza Farao, analala anaona ng'ombe 7 mkonde na ng'ombe 7 mnono, lakini anastuka, maana kuona ina shida, lakini kile mkonde inafanya ikamstua. Ng'ombe 7 mkonde na ng'ombe 7 mnono. Sijui kama hiyo ni Kiswahili. Ni Kiswahili kwa sababu mama Bishop anacheka. Mama Bishop, si unisaishe. Ni Kiswahili. Imeeleweka? Hey, mama unajua ukinicheka nashangaa. Angalia jirani yako mwambie NCC wewe. Acha nikwambie mimi ni NCC kukushinda. Maana mimi nakuja Babati miezi ngapi? 6. Nakuja Babati miezi 6. Na kama hiyo kalenda iko karibu mniambie mapema. Mniambie nini? Mapema. Mimi ndio naenda Babati. Unajua mimi nimehubiri Babati. Mama we hujui, Bishop anajua. Mimi nimehubiri pahali hao wazee wamekaa. Hao wazee waliwapiga. Mimi nimehubiri mahali wamekaa. Bishop anajua. Na nikawaambia nikitoka hapa naenda Chalinze kwa Bishop Manase. He? Kumbe mimi sikujua kuna vita. Mimi sikujua, lakini nikasema nikitoka hapa naingia Dar es Salaam kwa Bishop DM Manase. Wakati nilisema hivyo nikaona wajamaa wawili wamesimama wakatoka. Sasa ndio ninakwambia huko nikienda mimi sio mgeni. Huko mimi naenda miezi ngapi? Na nakwambia kwa miezi 6 mtakuwa na washirika 200. Washirika 200. Utaona. Kwa sababu hapa hatuendi kuzindua jina, tunaenda kupanda jina. Kama unakubaliana mimi sema ye. Sema ye. Sema ye. Ng'ombe 7 wakonde, ng'ombe 7 wanono. Lakini wakonde walimeza wanono. Kiangazi haipigani. Wewe ukipata kiangazi unataka kukula, lakini kiangazi ikikupata haikukuli, inakumeza. Wewe ukipata kiangazi Kenya utapata utakula. Na ndio unaona hapa hata wako karibu kukula mafi ya njiwa. Wanaongea kuhusu bei ya kichwa ya punda, lakini sio nyama ya punda, kichwa. Njaa. Lakini wewe njaa ikikupata haikukuli, inakumeza. Akaambia Yusufu, hii inamaanisha nini? Yusufu akamwambia, miaka 7 ya njaa itameza miaka 7 ya mavuno. What? Miaka 7 ya njaa itameza yote uliyovuna miaka 7. Angalia kazi iko kwa kupanda na kuvuna. Kiangazi haijui hiyo. Na ndiposa tumesema Tumetoka mahala kuna njaa, maana hatutaki kuona uso wa njaa, tunataka tuone uso ya jeshi. Huko tunaenda ndio kunataka kuenda. Kama unanisikia sema yes. Kiangazi, wapendwa, ina meza. Kiangazi ina meza. Wewe unatafuna ndio umeze, wewe unakula ndio umeze. Kiangazi haitafuni, ina meza, hauioni. Miaka 7 ya njaa itameza miaka 7 ya mavuno. Farao akastuka, maana hata wale wachawi na waganga wa Misri hawakuweza kufafanua hiyo ndoto. Ndoto ya kiangazi imefichwa hata kwa anga ya wachawi. Waganga, ukirusha fimbo ikuwe nyoka, wanarusha yao pia inageuka. Cha kitofauti, nyoka yao ni wadogo, yako ni kubwa. Tofauti ingine, yao haiwezi meza yako, lakini yako haimezi moja, ina meza yote. Kama umenisikia sema amen. Kiangazi, nimekuambia anga ya kiangazi imefichwa hata kwa macho na jicho ya wachawi. Walishindwa kutafsiri hiyo ndoto. Lakini Yusufu alipoingia alimtafsiria na akamwambia, haujatafsiri tu, lakini wewe ndio utakuwa uso wa kupigana na kile ambacho hakina uso. Wapendwa, nataka niwahakikishie, nikiwa nimesimama kwa madhabahu hii, nikiwa nimeunganika na hawa watumishi wa Mungu, majira ya njaa tumeiacha nyuma. Kama unakubaliana na mimi sema amen. Majira ya njaa tumeiacha wapi? Nyuma. Tunatoka kwa njaa tunaingia kwa utele. Tunatoka kwa njaa. Tumesikizana, tumekubaliana, tumekubaliana. Nabii anasimama anasema hakutakuwa na mvua miaka 3. Na hapa mahali unasema hakutakuwa na mvua ni mahali pia wewe unaishi. Hapa mahali unasema hakutaonekana tone, hapo ndio pia wewe unaishi. Na ni kweli, kwa miaka 3 hakukuwa na mvua wala tone. Lakini humo humo mahali kuna njaa, huko mahali kumekauka tito, huko ndio Mungu amechipua tumito za kulinda nabii. Huko ndio mito imetolewa ya kulinda manabii. Hata ukiingia kwa anga na msimu ya njaa, hautalia kilio ya wale wana njaa. Kama unanisikia sema amen. Kama unanisikia sema amen. Imagine, hebu tafakari, kunguru ambaye ako na tamaa, anapuruka wakati wa njaa, anapuruka wakati wa kiangazi, lakini hapo hapo penye kumekauka, kunguru ndiye anapewa mkate akuletee. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Kunguru ambaye anatawaliwa na ulafi, kunguru ambaye anasimama kwa mizoga, kunguru ambaye anakula kilichokufa, yeye ndiye anaamuriwa. Una uwezo wa kupuruka, lakini nabii hana uwezo wa kupuruka. Lakini kile nitakupa ni kile nimenyima wengine, lakini ninakupea sio yako, ninakupea upelekee nabii wangu mahali alipo. Kama unanisikia sema ye. Watapuruka na watakuletea. Na ndio umesikia bishop anasema wapende wasipende, wapende wasipende. Huyo mama nakwambia anapanda gari nne, na nikwambia alikuwa na premium, gari ya premium KCB, alikuwa na duka. Huyo mama alipea, Mungu alimwamuru. Nakwambia Kenya alifanya, hata mimi mwenyewe nilistuka. Mungu alimwamuru achukue duka lake ambaye analipia rent ya 2.5 million apatie mfanyakazi wa nyumba. Hey, wapendwa, alikuja kuniambia Mungu amemwambia apatie mama ambaye anamwoshea nguo nyumbani, ampe hiyo duka. Nikajikuna, nikamuuliza, dada, ulisikia vizuri? Akaniambia, pastor, nilisikia vizuri. Nikamupea wiki mbili, enda uhakikishe ulisikia vizuri. Akaenda akarudi, akaniambia, hajaniambia tu hiyo, ameniambia hata hii gari niuze, niingize kwa hiyo biashara na nipatie huyo mama. Hey. Akauza, akaingiza, akaenda akapiga shopping, akaleta, akaingiza vitu, akaita huyo mama, kuja uchukue duka yako. Akamwandikia bei ya kila kitu, akampea bei ya kila kitu. Huyo mama anakaa Donholm, anapanda gari nne ndiye afike Ting'ang'a penye kanisa iko. Ameuza gari, amepatia mfanyakazi wa nyumba. Amechukua duka, anapatia mfanyakazi wa nyumba. Ananiambia, papa, nilikuwa na gari lakini sikuwa na wakati wa kwenda kwa madhabahu. Leo sina gari, lakini kanisani ako saa 2 na ameingia kwa kundi ya sifa. Mimi nilimwangalia nikastuka, lakini Sunday hii Sunday ndio nitoke huko, ndio nilijua kweli alisikia Mungu. Hapo ndio nilijua amefanya nini, amesikia Mungu. Kitu ya kwanza alileta bahasha. Bahasha, unajua kuna bahasha unapatiwa hata ukiwa kwa AC una sweat. Ukiwa kwa AC unafanya nini? Jasho inatoka, una sweat. Nikashika bahasha, hata sikuongea, nikamwambia Mungu akubariki. Akaenda akaniambia, pastor, kijana wangu ako na miaka 18 na amepita kwenda chuo kikuu, na sasa amepata scholarship, anaenda Cyprus kusomea Cyprus, nchi ya ng'ambo. Na Monday hii nahitaji kulipa euro 2,000. Akasema what? Ati nikilipa hiyo tumemaliza. Mimi nilistuka. In a span of 1 week alienda mahali mtu hakumpatia pesa ya Kenya, alimpatia dola 5,000 ya dola. Usihesabu fungu, fungu nililetewa, wacha kuhesabu fungu, usihesabu. Lakini nakuhakikishia huyu Mungu hafanyi ukule maana kuna chakula. Hata wakati ya njaa Huyu Mungu atasababisha ukule. Sijui kama unanisikia. Bishop ametuambia kuhusu mama ambaye alikuwa anamimina mafuta. Na ndio nikakwambia kiangazi ikikuja kudai deni, huwa haidai deni ya wazee. Huwa haidai deni ya wazee. Maana wenye walikula deni ako kaburini. Hiyo ndio nataka nikuambie. Yaani nakuhakikishia kiangazi huwa haimezi faida tu. Inamezanga mpaka ile ulikopa. Hiyo sijui mnahitaje hiyo? Ile ulikopa kiangazi inameza, ile faida ulipata kiangazi inameza. Sasa walipokuja kudai, hawakukuja kudai deni. Walikuja kuchukua vijana, maana vijana walikaa kama watalipa deni. Kiangazi ikikuja haichukui wenye wamechoka. Kuna commissioner mmoja wa agriculture. Unajua mama yangu ni wa PCA, baba yangu ni wa PCA. Lakini ile kitu inanishangaza, wanaenda PCA Presbyterian Church, lakini wanalipa fungu kwangu. Lakini wanasema tunalipa fungu kwako kwa sababu wewe uko mbali. Maana hao wako Western, Bungoma. Lakini wakikuja Nairobi, hao ni washirika wangu number 1. Sasa hii ndio inanichekeshanga. Kwa sababu najua ni watu wa dini, hawajui mambo ya kufunga na kuomba. Sasa huwa nawaingiza kwa kifungo by fire by force. Nawaingizaga kwa kifungo by fire. Nawaambia kama mimi ndio mnanipa fungu, lazima niwape kifunguo. Kujeni. Wanakuja, nawaambia fungeni duka, mtakuja hapa. Wanakuja, nawaambia wiki moja mnakaa hapa. Baba yangu namwambia hakuna kukula. Mama yangu namwambia hakuna kukula. Wanasema si wache tukunywe basi, tukunywe, tukunywe tu. Wacha tukunywe. Nawaambia hakuna kukunywa. Siku nyingine wakaniambia, pastor, imetosha. Imetosha, imetosha, imetosha. Haya, nikamwambia imetosha, endeni mlale. Wakaenda kulala. Walipoenda kulala, wakaamka asubuhi wakaniambia tumeamuriwa tukilala tukaota, lazima tumalize kufunga. Nikamwambia Mungu amemwambia lazima amalize kufunga ati yeye. Haya, nikamwambia tuendelee. Wakaendelea mpaka wakamaliza. Baba yangu alikuwa amerithi diabetes. Diabetes ilitoka bila yeye kujua. Wacha nikuhakikishie, ikiwa kuna Mungu, onesha njaa mgongo, onesha uso jeshi. Maana ukionyesha uso jeshi, utaweza kukabiliana na jeshi. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kama unakubaliana na mimi sema yes. Assistant pastor, wewe unamjua. Hawa wengine mmemwona. Ni mama ako na miaka 63. Assistant pastor wa kanisa yetu ambaye nimemwachia huduma tangu azaliwe mpaka saa hii, ako na ile ugonjwa wa damu kukauka, na ikikauka kuna dawa lazima ameze, inaitwa thina. Hiyo dawa lazima ameze kila siku, ina control moyo na inayeyusha damu, maana damu ikikauka roho inakauka na anakufa. Hiyo ugonjwa iko kwa baba yake ambaye ako na miaka 96, iko kwa mama yake ambaye ako na miaka 87, na yeye ako na miaka 63. Ameishi akimeza ako katembe kila siku.
Lakini nilimwangalia hivi nikamwambia, umeingia kwa hii huduma, umeonesha njaa mgongo na uso yako imetazama wanaokupiga, na watatoroka bila vita, watatoroka bila vita. Leo hii ana mwaka hajameza hiyo dawa. Sijui kama kuna mtu ananisikia hapa. Hebu sema kiangazi bye bye. Sema njaa bye bye. Mama aliyekuwa kwa kiangazi aliambiwa una nini? Akasema niko na chombo na niko na mafuta. Akaambiwa enda uombe. Hiyo bishop naipenda sana. Hapo ndio napenda sana. Hapo enda uombe vyombo vitupu. Usiombe vyombo vilivyojaa. Omba vyombo vitupu. Kiangazi haijazwi kutoka nje. Mama wakazunguka na vijana, wakaomba, wakaomba vyombo, wakaleta, wakaingiza kwa nyumba. Mungu akampatia masharti, akamwambia funga mlango wa nyuma, wewe na vijana wako, anza kumimina, anza kumimina, anza kumimina. Maandiko inasema kile ambacho kimejaa weka pembeni. Kile ambacho kimejaa weka wapi? Mchungaji, kuna shida ya kuwekwa pembeni ukiwa tupu. Kuna shida ukiwekwa pembeni and you are empty. Lakini majira ya utupu tumeiacha nyuma. Tumeingia katika kiwango tofauti katika maisha yetu. Kama tunakubaliana sema amen. Kama tumekubaliana sema amen. Kama tumekubaliana sema amen. Angalia jirani yako mwambie wewe sio wa kumezwa. Angalia jirani yako sema wewe sio wa kumezwa. Angalia jirani yako mwambie kiangazi haikumezi. Angalia jirani yako mwambie wewe haumezeki. Angalia jirani yako sema usitishike. Tumeacha kiangazi nyuma na tumetoka. Tumetoka kwa kiangazi tunaenda kwa utele. Tumetoka kwa kiangazi tumeenda kwa kiangazi. Na ndio unaona wakati wengine wako kwa kiangazi, wengine wanavuna. Wewe mahali Mungu anakupeleka, wakati wengine watakuwa wanakaukiwa, wewe utakuwa ukivuna. Sijui kama ni wewe naongea na wewe. Nasema wewe utakuwa ukivuna. Nasema wewe utakuwa ukivuna. Kuna couples walikuwa wanapenda kupigana sana kwa kanisa. Wawili. Na mzee ni mzuri sana, anatumikia Mungu kanisani, lakini kila saa naitwa vita. Nakuja mama hata haoni. Nakuja saa ingine vita serious. Ninawaongelesha kanalipuka kesho. Nawaongelesha na ni vitu zingine za utoto. Sasa siku moja nikawachukua wakiwa wawili, nikawapeleka Nairobi, nikawatoa Kiambu Ting'ang'a, nikawapeleka Nairobi, nikawapeleka kwa hoteli, nikawakaisha chini, nikawanunulia chakula, nikamwambia kuleni, wakakula. Walipomaliza kula, mzee akauliza mama, na ni kweli tunapiganianga nini? Wakati walimaliza kula, na kweli tunapiganianga nini? Kiangazi huwa inazaa vita ambazo hazifai. Vita ambazo hazifai. Familia moja inaweza woshwa na njaa usituke. Mimi nilitoka mwezi wa 9 Tarehe 23 2003 ndio niliingia ndege ya kwanza. 2003, mwaka wa 2003, tarehe 23 ama 7 hapo mwezi wa 9 ndio niliingia kwa ndege ya kwanza, nikaingia Nigeria. Hata sikununua return ticket, nilienda na tiketi moja. Nilipofika Nigeria nikaingia shule ya Benson Idahosa. Kesho yake mama yangu akapata accident, akavunjika hii mguu mara mbili, mkono hii mara mbili, akawekwa chuma chuma chuma. Mama yangu alikaa kwa kitanda miaka 3, 3 years. Na masomo yangu ya kwanza ilikuwa inanigharimu miaka 4. Sikutumiwa pesa na baba yangu. Mungu akaniambia, sikutaka utumiwe pesa, ndio maana niliwaambia nilikutoa huko nikutenganishe, maana wangekuwa sawa ungekuwa ukipiga simu nitumieni. Lakini nimewatoa kwa picha ili nikutengeneze, nikutumikie, unitumikie Mungu. Nikaingizwa kwa msimu ya njaa. Wapendwa, nilikuwa watchman na ninasoma. Wapendwa, nilikuwa watchman na nilikuwa nalipwa shilingi 200 ya Kenya kila siku. Niko na baba, niko na mama, niko na mabishop, lakini katika hiyo msimu hakuna bishop anakusikia. Wakati mwingine unampigia unaona akuongeleshi, si ati amekukataa. Umeingia kwa msimu ambao hakuna mwenye atakusikia. Nilikaa Nigeria miaka 7. 7 years. Usiku watchman, mchana kubeba block. Na niko Bible school, anointed theologian. Kauko miaka 7. Siku ingine ndio nakwambia, wakati njaa inakuacha hata walio karibu na wewe watajua. Sasa tukatumwa practicals. Shule ilikuwa inatutuma practicals. Mahali nilitumwa hakuna barabara, mnaenda na meli. Nilisafiri na meli masaa 16 nikaingia. Kuingia kwa hiyo kijiji, maji ile wanakunywa ndio maji hiyo wanaenda choo. Sasa ukikuja na meli, mkipita pale mnaona masamaki zikipigana, si ati zinapigana, maana kumbe mahali wamejenga choo zao wameziingiza kwa maji. Sasa wakienda choo ni kwa maji, hapa chini samaki zinakula. Nikaingia kwa kijiji, hapa ndio tunaoga, hii ndio tunakunywa, samaki hizi ndio tunakula. Wow, msimu wa njaa umeshtuka, miaka 7. Na nikapatiwa kanisa niichunge miezi 6 ndio nipeleke report. Hii report sio wewe unapeleka. Pastor ambaye yuko kwa hiyo kanisa, ukiingia anatoka miezi 6. Wewe ndio unachunga hiyo kanisa miezi 6.
Na baada ya miezi 6 pastor anaandika barua, anaituma kwa shule. Wewe hata hujui nini iliandikwa. Hii maji unaona tunakunywa hapa ya chupa, huko hakuna. Miaka 7 nika Nigeria. Kanisa hii niliichunga miezi 6, nikarudi shuleni. Tulienda Wakenya 15, tulizika Wakenya 4, maana hatukuweza kuwasafirisha. Hatukuweza kuwasafirisha. Unajua kumbe kusafirisha maiti ni bei kali kuliko kusafirisha mtu. Tulijaribu kusafirisha mwili tukashindwa. Mimi nilikaa Nigeria miaka 7. Hakuna daktari amenidunga shindani. Hakuna siku nimemeza dawa. Hakuna siku nimegonjeka. Tulikula vitu. Nigeria sio Kenya. Nigeria sio Tanzania. Nigeria wanakula mpaka panya. Msimu wa njaa, ni nini kinakukula na ni nini wewe unakula? Nikaa huko miaka 7. Lakini siku moja, Bishop, hapo ndio nilisalamia umaskini kwa heri. Siku moja nimeenda mahali, nikaingia kwa kanisa tu na nikakaa huko nyuma, wakasema wageni njooni msalamiane. Nikakuja kama mgeni, kaingia, nilikuwa kadogo. Bwana asifiwe. Praise God, praise God. My name is Apostle Mark Mutugi from Kenya. Nikasikia mhubiri amesema, wow, God told me there will be a preacher today. God told me last night there will be a preacher that will visit us today. Kuna mhubiri atatutembelea. Wakaniambia, mhubiri. Hey. Nikasema, wow, hii ndio nilikuwa nimengojea. Nikahubiri, pesa zikaletwa. Unajua Nigeria ukihubiri wanaleta pesa, wanaleta pesa. Nilienda shule na paper bag 2 imejaa pesa hivi. Nikaingia nikahesabu pesa hiyo, ikuisha. Kulikuwa na accountant wa serikali akanisalamia na complimentary card, akaniambia write your number, I will call you. Nikamwandikia, akanipatia. That is the first day nilipatiwa 1 million ya Nigeria. Wapendwa, nilihesabu usiku na hesabu mchana, nalala naamuka na hesabu, naiweka chini ya pilo, naona bado haiko chini ya pilo. Naamuka naiangalia, ninakaa chini, sijawahi shika pesa kama hiyo. Nasema sasa utalala chini ya pilo, utalala ukiwa umegusa nyama. Naiweka inagusa nyama ndio nijue bado huko. Sijui kama unanielewa. Kuna msimu ya njaa inaisha sasa. Nasema kuna msimu ya njaa inaisha sasa. Kama unanisikia sema hey! Nilirudi shule milionea wa Kenya, nikawaambia pangeni line. Wewe unakula nini na nini? Namlipia mwaka. Wewe unakula nini na nini? Mwaka. Nisikuone una njaa. Wewe mwaka. Uliza Mama Shaini. Nikawaambia sasa wewe uko na deni gani ya shule? Elfu sijui ngapi, lipa. Nikawalipia wote. Leo hii hawa Kenya wako Kenya wenye waliweza kukuja, wakikuja kwa kanisa yetu wanasemanga huyu hatukusoma na yeye, hakuwa mwanafunzi huyu, tulikuwa tunasoma na baba yetu, maana alitulea kwa nchi ya kigeni. Mahali wengine wanateseka, wewe Mungu atakuinua. Mahali wengine ni watumwa, wewe Mungu atakuinua.
Nasema wewe Mungu atakuinua. Huyu mke wangu, acha niongee, ako hapa. Wakati nilirudi nimekuja kuoa, mama yake alikuwa mwanafunzi wangu wa chuo ya Biblia. Mimi ndio nimefunza mama yake. Mama huyu, mama yake, mimi ndio nimemfunza diploma na degree ya theology. Kenya nilikuwa nafunza shule tatu. Pastor Bobo anajua. Nilikuwa na pesa. Siku nilisema tu nataka kuoa, nikafutwa hizo shule zote tatu kufunza. Hiyo siku nikafutwa. Tukapanga harusi. Mimi ndio nilikuwa committee, mimi ndio nilikuwa chairman, mimi ndio nilikuwa transport manager. Yote. Na nikaambia mama tutafanya harusi, na tukafanya harusi ya nguvu sana. Friday, harusi ni Saturday. Hatuna chakula ya harusi. Sikwambii story. Pastor Kuria, Pastor Peter, uliza Kuria. Friday hatuna chakula ya Saturday. Mtu alinitumia pesa kutoka New Zealand mpaka leo simjui, 50,000. Hiyo haijatosha. Tukaambiana na mke wangu, nitakupeleka wapi honeymoon na sina pesa. Tukapanga tutaenda Nakuru. Tuna time ile gari ya serikali, tunaingia park, tunaona wanyama, jioni tunaletwa na gari ya serikali. Lakini kwa harusi yangu, kijana wangu ambaye ako kwa huduma alituletea cheki ya 375,000. Akanilipia Masai Mara wiki mbili. Mke wangu alitoka kwa harusi akiwa anaingia kwa ndege. Hajawahi panda ndege, lakini wakati alioleka na jamaa, sijui kama unanielewa. Kama unanisikia sema ye. Saa hii baba yangu mwenye amezaa mke wangu, my father in law, wewe unamjua vizuri, na alisimamia harusi ya huyu baba yangu ambaye amezaa mke wangu huyu, amefungua kanisa ya Host Chapel America. Host Chapel imeingia America na mwaka moja. Mahali tumetoka, geti imefungwa na kuna njaa. Naongea na ENCC. Tanzania ni kidogo kwa wewe. Milango ya minje zitafunguliwa. Kama unakubaliana na mimi sema ye. Kama unakubaliana na mimi sema ye. Leo hii wapi msichana wangu Eunice, kuja hapa. Huyu msichana kangu nimekaa nako miaka mingi. Baba yake alimwacha, mama yake amemwacha, wakaenda USA. Huyu nimekaa naye karibu miaka 7 na ni msichana mtiifu, very obedient. Keti chini, vijana fungeni macho. Pana fungua macho saa hii. Sina maono ya kumwacha Tanzania. Kila mtu aseme yes. Asante. Kuna hiyo maono. Umenisikia? Wanasema pastor nini? We, wakati kuna kiangazi, wamama wanakula walichozaa. Leo tutakula wako, kesho tutakula wako. Kiangazi ina meza, kiangazi haina sura. Kuna watumishi hapa wako na upako, lakini kiangazi ina meza upako. Mtu asiwahi kuambia ati ule ako na kanisa 50,000, ule ako na kanisa sijui ngapi, ako na upako kushinda pasta wenyu. Hiyo ni uongo. Ule ako na watu 50, 50,000, ako kwa wakati wake. Wakati wako unakuja. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Ule ako na watu 50,000 sio kwa sababu ana upako kukushinda. Alianza zamani. Hapa tunaongea kuhusu miaka ngapi? Mwaka mmoja. Tupatie miaka ingine 7. Na ndio nilikuwa naambia Bishop, next year hatufanyii conference here. Tunafanya conference chini ya hema. Sijui tutaiweka wapi, lakini mtoke hapa mkijua mahali itawekwa next year. Na kama nyinyi mna maono, kama mna maono, hema isikombolewe, hema inunuliwe, ikuwe ya huduma. Tukisema tunaingia Tanga, tunabeba hema yetu. Tukisema tunaenda Babati, tunabeba hema yetu. Tukisema tunaenda Morogoro, tunabeba hema yetu. Tukisema tunaingia Dar es Salaam, hema yetu. Sijui Tito ndiye alizitaja vizuri. Hiyo area yote tunaingia na hema yetu. Wachungaji, kuwa mwendazimu, watakusikia. Hata Bishop Manase unasikia anaongea hivi, ni uendazimu inafanya wanamsikia. Mimi nilikaa Kiambu, nikasema Kiambu wa Kikuyu lazima uwe jitu. Ukiongea tu oh, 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 utajikuta umebaki peke yako. Oh, oh. Mimi nikasema nitafanya kitu ambacho hakijawahi fanyika. Na ni nini hiyo? Mimi ninaekanga vyombo kwa basi na naingia sokoni na ninahubiri kama mwendazimu na ninamaliza, na Sunday ninapata washirika wa 10. Washirika ambao uko nao ni wako, washirika ambao hauna wamepotea, watafute. Hakuna mtu atasema umeiba mshirika wa mtu. Mshirika akitoka huko na ingie hapa, ametoka mahali kumekauka, ameingia mahali kuna nyasi. Tumekubaliana? Inua mkono yako, sema kiangazi imekwisha. Inua mikono yako juu, sema kiangazi imeisha. Tumetoka mahala, tumetoka chini, tumetoka chini ya taifa, tumetoka kwa kiangazi, tunaenda kwa utele. Majira ya kiangazi hayatasikika wala kuonekana wala kuelezwa katika makao yako. Kama unanisikia sema yes. Inuka kwa miguu yako. Kiangazi. Hebu angalia jirani yako, mwambie kiangazi inameza, lakini wewe sio wa kumezwa. Mwambie kiangazi haina sura, lakini mwambie wewe una sura. Tumekubaliana? Na wewe ukiwa na sura, Mungu ameweka sura yake juu yako. Haleluya. Nasema Mungu ameweka sura yake juu yako. Na usikubali msimu wa kiangaza imeze watoto wako.
Usikubali msimu wa kiangazi. Hivyo bishop anakuambia, huyu mtoto wangu wa kwanza unaona akiwa hapa na miaka 8, huyu msichana alitangazwa amekufa akiwa kwa tumbo. Hiyo bishop anakuambia, maana akizaliwa bishop alikuja Kenya hiyo wakati. Mama mke wangu akipelekwa kwa theater walikuwa wanampeleka kutoa maiti. Lakini mtoto alipotolewa baada ya dakika 2 akafanya tia na akaamuka. Bwana asifiwe. Huyu na miaka 8 ambao unamuona ako hapa amesimama, hakuna siku amedungwa shindani na daktari. Mungu amemuhifadhi na kumulinda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. The same story na huyo. Tarehe 27 mwezi wa 5 Jumapili, na huyo hata hakupasuliwa. Huyo alipasuliwa, ule alizaliwa nomo. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie, na nikiwa nakwambia hivyo ninajua nakwambia nini. Ndugu yangu mkubwa mwenye mimi nafuata amepoteza twins, walikufia ndani ya tumbo. Wa pili akakufia ndani ya tumbo. Ya tatu nikaingia kwa hiyo boma, kamwambia brother, hujaokoka, lakini nimekuja si kwa sababu umeniita. Vijana wako wawili walikufia kwa tumbo ya mke wako. Msichana wako wa mwisho amekufia kwa tumbo. Leo mke wako ana mimba, na ndiposa nimejialika, sijaalikwa. Walisema, na amezaa kijana mmoja wakubwa, ana miaka 15 hajapata mtoto wa pili. Niliingia huko nikamwambia, sasa nataka nibadilishe msimu. Nikamshika mkono na nikamuombea. Mke wake nikamwambia apige magoti chini, nikamuombea. Leo hii wameshika msichana kwa mkono, na haikumaliza mwezi mmoja, huyo ndugu yangu akapeana maisha yake kwa Yesu. Kuna mtu ananisikia hapa? Huyu Mungu nimemuona na amenitendea mambo nje ya nchi na ndani ya nchi. Huyu Mungu ambaye amenitetea, namuomba inuke na akutetee. Kama unanisikia sema amen. Kama unanisikia sema amen. Kama unanisikia sema amen. Mungu ataruhusu. Sitaki kuwaweka sana kwa sababu ya kesho. Kesho tunafaa kuongea, tuende tupumzike, ili Jumapili tumalize, Jumatatu kila mtu aanze kwenda kwetu. Na nashukuru Mungu kwa ile nafasi Mungu ametupatia. Mimi naomba mbele yenu leo. Kesho mimi sitazungumza. Kesho mniache nipumzike, kwa sababu kuna jambo ninajua. Lakini kabla sijapumzika kesho, inua mikono yako juu. Nataka nikuombee ombi la kinabii. Huyu Mungu nimeona akitenda. Huyu Mungu nimeona akinifungulia milango. Kuna wahubiri walinitesa, lakini Mungu alinitetea. Kuna watu walinigeuka, lakini Mungu alinitetea. Kuna watu walinishtaki, lakini Mungu alinitetea. Kuna watu waliniinukia, lakini Mungu aliwatawanyisha. Kuna watu walinisema, lakini Mungu akanitetea. Kuna watu walitaka kuniua, lakini Mungu akanificha. Kuna watu walileta njaa, lakini Mungu akanishibisha. Ninanyosha mkono wangu leo juu yako, na ninanena juu ya uzao wako. Ninanena juu ya uzao wako. Ninanena juu ya biashara zako. Ninanena juu ya biashara zenyu. Ninanena juu ya huduma zenyu. Msimu wa kiangazi umeisha. Msimu wa njaa umeisha.
Msimu wa kukauka umeisha. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nasimamisha mauti. Nasimamisha mauti. Leo nasimamisha mauti. Leo nasimamisha mdomo wa njaa. Leo nasimamisha msimu wa njaa juu yako leo katika jina la Yesu. Nimekwambia njaa inapenda kuua wanaotegemewa. Njaa inapenda kuua kile ambacho watu wanatazama. Ninafungua kinywa changu, mume wako hatamezwa na njaa, mke wako hatamezwa na njaa. Kama unanisikia sema yeah. Kuna roho inapenda kushukisha watu wakiwa wameinuka. Na Bishop alisema jana kuna miungu iwa ina time wakati umeinuka ndio inataka kukushusha. Kuna kamiungu kana time wakati umefika pale juu ndio kanainuka kukushukisha chini. Ha. Wewe hautainuka na miungu iinuke, haiwezekani. Wakati unaenda juu, miungu inashuka chini. Kama unanisikia sema amen. Kama unanisikia sema amen. Kama unanisikia sema amen. Inua mikono yako juu kama unanisikia sema amen. Sema amen kwa nguvu, sema amen. Akayaba yetoyaba. Shika kichwa yako, shika kichwa yako, shika kichwa yako. Tunakataa, tunakataa roho ya mauti. Tunakataa sauti ya njaa na kiangazi. Tunaikataa juu ya maisha yetu. Kiangazi ambayo inavunja ndoa, hiyo tunaikataa. Kiangazi ambayo inamaliza biashara, hiyo tunaikataa. Kiangazi ambayo inakausha huduma, hiyo tunaikataa. Kiangazi ambayo inamaliza uzao, hiyo tunaikataa. Kiangazi ambayo inamaliza aliyetegemewa, hiyo tunaikataa. Kiangazi ambayo inameza mavuno, hiyo tunaikataa. Kama unanisikia sema amen. Kama unanisikia sema amen. Sema leo. Sema kwa nguvu leo. Sema ukimaanisha leo. Sema ukitangaza leo. Sema ukiwa unakiri leo. Ninasimama. Sema leo nainuka. Leo mimi sio wa kwenda chini. Leo kinywa ya kiangazi inafungwa. Leo msimu wa kiangazi umetupiliwa mbali. Leo naingia. Leo nina sura. Leo naingia katika utele. Leo, leo mimi na jamii yangu leo tunaingia kwa utele. Leo, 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 leo hatushuki, hatushuki. Kiangazi nyuma, utele mbele. Leo kukauka nyuma, utele mbele.
Majira ya ukame imekwisha. Majira ya kukauka imekwisha juu ya maisha yangu. Haleluya. Nyosha mkono yako hivi. Mimi baba yangu alinizaa. Nyosha mkono yako juu hivi. Hivi, fanya hivi mbele. Mimi baba yangu alinizaa na akanikana na akanionyesha mahali atanizika. Lakini leo hii huyo mzee ananitegemea. Nyosha mkono yako mbili juu. Nataka nikupake mafuta ya kibali. Mahali popote unaingia unakubalika. Uzao wako ikikanyaga Amerika, milango ya Waamerika inaweza kosa kufunguka, lakini malango ya Amerika yatafunguka. Sijui kama unanielewa. Nimesema mlango. Nimesema nini? Kuna tofauti ya mlango na malango. Malango ni yale ambayo haina yeyote anaweza kuifunga. Leo tunatangaza kuna malango 7 dunia hii, na mahali popote uso wa taifa lako litaonekana, malango haya 7 yatafunguka juu ya taifa lako. Kama unasema yes, sema yes. Kama unasema yes, sema yes. Wakati wengine hawana cha kuvuna, Mungu atakupea cha kuvuna. Wakati wengine hawako kwa msimu ya kupanda, wewe utakuwa na msimu ya mkate. Kama unanisikia sema yes. Shakabakatayata. Shakabakatayata. Inua mikono juu, funga macho yako. Funga macho yako. Funga macho yako. Abakatoyada. Na kuhakikishia, nikiwa nimefungua macho yangu nikikutazama, na nikuambie wewe ambao umedharauliwa, wewe ambaye umekataliwa, wewe ambao walisema hakuna kitu kizuri kinaweza toka kwako, wewe ambao walimaliza storia yako na wakaweka kwa jeneza na bado uko hai, wewe ambao walisema hakuna chochote kinaweza pandwa na kumea juu yako, wewe ambao walisema wewe si wa kutegemea, wewe si wa kutegemewa, wewe ndio unategemea. Ninataka nikuhakikishie nikiwa nimefungua macho yangu ya kinabii ya kwamba katika ENCC kuna watu wanainuka hapa ambao hata kuchangisha pesa tena ya kongamano itakuwa ni historia. Maana Mungu anainua nguzo ambazo zitasimama na huduma hii. Kama unanisikia sema yes. Wewe, hakuna mtu mwingine tunamngoja akuje, ni wewe tu Mungu anafaa kubariki. Hakuna mtu mwingine ambaye tunamngoja akuje, ni wewe tu Mungu anafaa kukufanya bilionea. Ni wewe tu Mungu anafaa kukufanya milionea. Ni wewe tu Mungu anafaa kukubariki. Kama ni wewe sema amen. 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 Leo nimeona mama ambaye ako na miaka 101 na nimeona